Simu yako hiyo hiyo simu imekupa na presha. Wengi wanawake hapa mna mapresha. Nikikuuliza hiyo presha ni kwa ajili ya Mungu, mulume newana. Simu ya mtu unabeba ya nini wakati kifua hauna? Unaenda kuchukua simu ya mtu unakuta kasevu bodaboda mbili. Wewe unafikiri ataandika Amina? Unafikiri ataandika Jessica? Ataandika bajaji mbili. Wanawake mko hapa mna wivu wa kijinga mpaka mnaumiza mioyo ya wanaume. Ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema, maana hana faraja yoyote. Akitoka kazini anarudi amechoka, anatamani atiwe moyo, anaporudi anakuta mcharuko mpaka kitanda chote ni cha moto. Ana mazigo mwanaume moyoni, haoni pa kuyapeleka, hakuna chakula na kazi, utafikiri polisi yuko nyumbani. Yaani wewe ni afande, sio msaidizi, wewe ni polisi. Mwanamke wewe ni msaidizi, hujaitwa kwa yule mwanaume kuwa afande. Kuna wenzao wamemaliza kuku kwa waganga ili waolewe na hawajapata hiyo neema. Kuolewa sio sura. Kuna watu wana sura nzuri na hawajaolewa. Unasumbua mwanaume watu tukachelewa kwenye mpira, kalale huko huko kwa malaya zako. Kwani uongo wanawake? Mwanamke anayejitambua yeye ni msaidizi, cha kwanza anajiamini. Hata mume wake akichelewa kurudi, anamwambia mume wangu, hao unaowaona huko barabarani, hao ni wanawake, mke ni mimi, niko nyumbani. Unashindwa nini kujitambua? Unashindwa nini kujielewa? Unamsumbua mwanaume watu eti kalale kwa malaya zako. Wewe unayemsumbua mume watu, sura yenyewe ulionayo ni ya Kumbukumbu la Torati. Agano Jipya watakuwa. Haleluya, mkutano. Yaani sura yenyewe Kumbukumbu la Torati. Unamsumbua mwanaume watu, kuna Agano Jipya watakuisha adabu. Agano Jipya wenzio wanajua kubembeleza. Mwanaume akirudi, baby, pole na kazi. Wewe utafikiri mwanaume anarudi umekunja uso, afande amekula nyanya chungu nyumbani. Wewe unafikiri walionyang'anya mume wako wana uchawi? Hawana uchawi, wana vinywa vya baraka. Haleluya. Hujawahi hata muuliza mwanaume wa watu baby, alete zawadi asilete kwako, unaona kama ni wajibu wake, hata asante haipo.